Habari watu wa ukweli, ni mimi Madam T hapa, karibu kwenye chaneli yangu. Kama wewe ni mgeni hapa, kumbuka kusubscribe, kushare, kucomment na kulike. Na kama umerudi tena, asante kwa kurudi. Karibu kwenye kipindi bora katika mwezi wa wanawake. Leo niko na mwanamke mwingine wa nguvu, atatuelezea kile alichopitia mpaka kufikia umri huu. Bibi, shikamoo.
Marahaba ba bibi.
Unaitwa nani?
Naitwa Modesta John.
Modesta John, umezaliwa wapi?
Nazaliwa Sengerema Kadoto.
Sengerema Kadoto. Uliolewa huko huko?
Naolewa huko huko na mji tumetengenezea huko huko.
Baada ya hapo?
Baada ya hapo mume wangu anasema aje huko aangalie maisha ya Mwanza.
Huku Mwanza.
Kwa hiyo tunakuja, alikuwa na kazi.
Ndiyo.
Anafanya kazi, ananiletea chakula.
Ndiyo.
Anaenda ananiletea hela, nakula mimi na kazi. Unaona? Kwa baadaye mume wangu akaugua. Alipougua watoto wake nikawaitia baba yao. Nyie John, mimi ninachanganyikiwa, baba yenu anaumwa.
Ndiyo.
Tena anaumwa sana, anakunya kitandani. Sasa nifanyaje? Watoto wakayangayanga huko wakasema, tufanyaje mama? Tufanyaje? Simuje muangalie. Kama mnamuweza mbebe. Unaona? Watoto wakaja tena.
Ndiyo.
Wakambeba, wakampeleka. Naona akaenda kunywa madawa huko kijijini, Mampanda huko kwa watoto wake. Unaona? Sasa hivi tunawasiliana naye, anasema afadhali. Lakini bado analalamika lalamika, bado ninaumwa, bado ninaumwa, leo ninalala vizuri.
Bado. Ndiyo.
Hivyo hivyo. Sasa tutafanyaje? Alipotoka hapa, mimi nikajiuliza nifanyaje? Nitalindwa na nini hapa nyumbani kwangu hapa?
Ndiyo.
Nikatafuta kibarua. Nikawa ninapata, ninafanya kibarua kwa Faraji kiwandani. Naona.
Baada ya yeye sasa kuwa ameondoka ameenda huko Mpanda.
Alipoondoka nikaenda kutafuta kibarua, nifanyaje bibi? Nikapata, nikaanza kufanya kibarua hizo. Unaona? Kufanya na chenyewe kinanichokesha. Ninakuwa nguvu hamna, mamguu yananiuma vibaya.
Ndiyo.
Yaani ukitoka huko unakuja unajikanda maji ya moto eti yatulie. Kesho naamkiamo unaenda unaenda, mwishoni ninachoka.
Ndiyo.
Nikaona nifanyaje? Nifanye mambo haya ya watoto ya kutengeneza mapemba na menyewe yananichokesha. Watoto walikuwa wako huko Mpanda wote.
Ndiyo.
Nikawaambia hivi, nyie jikatani wa jameni, mjikate, aje mmojawapo anisaidie maisha yangu huku.
Ndiyo.
Unaona? Watoto hawakukataa, wamejikata tena. Akaja huyu Katarina huku ananisaidia huyo, na mimi ninahangaika hangaika na tule tupemba, lakini kujipeleka basi mamguu yanauma, ninahangaika sana.
Ndiyo.
Nasema ila basi tu.
Mlibahatika kupata watoto wangapi na babu?
Nilibahatika kupata watoto 12, lakini yanabaki majina tu. Unaona? Wanaenda na Mungu mwenyewe.
Wamebaki wangapi?
Wanabaki watoto 6.
Wenyewe wako wapi?
Wapo kwenye mamji yao.
Huwa wanakusaidia kwa namna moja ama nyingine?
Hii, na wenyewe wana maisha magumu. Naona wana maisha magumu mama, hamuna kabisa.
Kwa hiyo hapa uko na nani?
Hapa ninahangaika na Katarina. Katarina ndiye anaileteleza kuishi mimi hapa sasa hivi. Akiwa hakuja huyu, hii sijui sasa.
Kwa hiyo mmeungana na Katarina kwa mnatengeneza pembe?
Tunaungana na mtoto wangu. Lakini sawa sawa mwila anatengeneza yeye mwenyewe. Mimi saa zingine ninaumwa, ninafanyaje? Sasa nifanyaje?
Hospitali si wazee wanatibiwa bure bibi?
Hamna.
Kweli?
Nijatibiwa bure mimi.
Hujawahi kwenda?
Nijatibiwa bure. Nijatibiwa bure kabisa.
Uje uende hospitali ya serikali bibi, wazee na watoto ni bure.
Sasa hivi hamna Hospitali ya serikali ni hela tu. Huyu mtoto aliugua, alipata homa akaenda akadaiwa hela ifaili 5,000 akatoka bila kutibiwa. Kwa nini?
Akarudi nyumbani.
Eh.
Kwa hiyo nyewe mnachoshughulika nacho sasa hivi ni Pemba tu ndo inawapatia chakula chakula.
Ni Pemba tu, Pemba tu. Ukiugua kahoma ndio vidonge una hela ya Pemba, na hela chenyewe mara mnalala na njaa, mnakosa chakula.
Sasa hivi unaweza kukadiria una miaka mingapi?
Sasa hivi mimi nakadiria na miaka 70.
70.
70 kabisa.
Lakini unajishughulisha na shughuli mbalimbali.
Hii najishughulisha kwa polepole, sio sana.
Ndio.
Nguvu zinaniishia.
Unawashauri nini wazee kama wewe ambao wapo tu mitaani wanaombaomba wajishughulishi na kitu chochote? Unawashauri nini bibi?
Na wenyewe nawashauri hivi, wajameni, si mtengeneze na nyie tulipemba. Naona mimi tunamsaidia mtu tulipemba. Wengine wanakataa, wanasema yani hawa anatushauri yeye anakuwa nani? Hamna, tutajishauri sisi wenyewe.
Lakini wengine wanakubali.
Wengine wanakubali, wanatengeneza tena.
Basi wewe ni mwanamke wa nguvu kwa sababu una umri mkubwa, lakini umeamua kujishughulisha. Unaweza ukaongea na Mama Samia ukamwambia chochote ambacho unatamani awatendee wazee kama wewe siku ya leo.
Mimi huyu rais wangu ninamuomba atusaidie, atupe kahela kakutusaidia Kusudi sisi tuko wa mama zake tunazeheka, tunakosa nguvu.
Wazee.
Tunasema atusaidie, atusaidie akiwa anatupa tu hela na sisi tutafurahi mno.
Hongera bibi, kwa sababu kuna wazee kama wewe hawajishughulishi na shughuli yoyote, lakini wewe kwa umri wako umeamua kujishughulisha. Hongera sana.
Asante bibi.
Haya, wapenzi watazamaji, mmemwona bibi mwanamke wa nguvu mwenye umri mkubwa, lakini kuna wanawake wengi hawajishughulishi kwa kuogopa changamoto mbalimbali.
Asante, nimeshukuru.
Siku ya leo napenda kuambia wewe ni mwanamke wa nguvu, usiogope, kwa sababu bibi kama huyu wameweza, natumaini na wewe utaweza. Kama hauja subscribe kwenye chaneli yangu, please subscribe, share, comment and like, na kwa habari bora zaidi zingine zinakuja. Thank you for watching. Bye bye.